Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu.
Na katibu wa usalama wa ndani Daktari Raymond Omollo amesema maandalizi ya sherehe ya sikukuu ya Jamhuri yako shwari. Akihutubia wanahabari katika bustani ya Uhuru, Omollo amesema usalama umeimarishwa na vikosi kutoka utumishi wa polisi na majeshi ya ulinzi. Sherehe ya kipekee yenye dhima vijana na ubunifu na nchi kujitathmini miaka 60 baada ya kujikomboa kutoka kwa mabeberu. Sherehe hiyo itahudhuriwa na marais wasiopungua watatu na Wakenya 30,000.
As we celebrate the 60 years of self-rule as a country, we take cognizance of the role that the youth play in building this nation, and we participate in activities that would empower, embolden, and make the youth to be the real source of hope for the next generation in this country. We expect that the celebrations are going to be rolled out in other parts of the country, across all the counties, the sub-counties, and the divisions. And for those who will not be able to make it to Uhuru Gardens on Tuesday, we advise that they celebrate with us in their respective locations. We have made adequate security arrangements, and starting today until after the celebrations on the 12th, these grounds will be covered by our brothers from KDF as well as the National Police Service for purposes of ensuring that we have a successful event. Of course, the security deployment is in place for the rest of the city as well as the country.